Siku ya jana record label ya NLM kwa maana Next Level Music ambayo iko chini ya mtu mzima RayVanny Vanny Boy Toi la Kichina waliweza kumtambulisha msanii wao. Na msanii wao anafahamika kama MacVoice. In case you don't know, MacVoice ni mmoja kati ya watu ambao alishawahi kusainiwa na mtu mzima Chege Chigunda hapo awali, lakini baadaye ya kumwachia ndo akasainiwa chini ya record label ya Next Level Music ambayo iko chini ya mtu mzima RayVanny, lakini RayVanny mwenyewe yuko chini ya WCB Wasafi ya Mnyama Mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. E bana, kila record label inakuwa na utaratibu wa kuweza kumtambulisha msanii wao, lakini Next Level Music na WCB kwa ujumla waliona waje na staili yao peke yao ya kuweza kumtambulisha msanii wao kwa kuachia extended playlist ambayo ina nyimbo kadhaa kama nyimbo 6 hivi, na zote tayari zimeshatoka na zimeshaingia kwenye mtandao wa YouTube. Extended playlist hii nimebahatika kuiangalia ikiwa na masaa 8 katika mtandao wa YouTube, masaa 9. Ni nyimbo ya kwanza ambayo MacVoice amefanya inafahamika kama Nenda, amefanya peke yake, ilikuwa ina watazamaji 5400 huku ikiwa imemaliza masaa 9 katika mtandao wa YouTube. Lakini nyimbo ambayo inafahamika kama Mama Mwenye Nyumba ilikuwa ina masaa 9, imetazamwa na watu 3100. Lakini nyimbo ambayo inafahamika kama Nampenda pia imetazamwa na watu 3500. Nyimbo ambayo inafahamika kama Tamu ambayo amemshirikisha RayVanny ambaye ni bosi wake ilikuwa imetazamwa na watu 4000. Lakini nyimbo ambayo amemshirikisha RayVanny nyingine ambayo inafahamika kama Bora Peke Yangu ilikuwa imetazamwa na watu 4500. Lakini nyimbo nyingine ambayo amemshirikisha Leon Lee pamoja na RayVanny ilikuwa ina viewers 5800. Hizo ndio nyimbo za MacVoice ambazo wameweza kuzirelease siku ya jana na zinapatikana kwenye digital platform tofauti tofauti. Nazungumzia Audiomack, nazungumzia Boomplay, nazungumzia Apple Music, lakini nazungumzia nyingine zote Deezer na Spotify na zote ambazo nazifahamu, lakini pia yuko katika mtandao wa YouTube. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba RayVanny Vanny Boy ameamua kuiga utaratibu kama wa Marekani, kutokana kwamba wa Marekani kuna record label inaweza ikawa chini ya record label nyingine, kama tunavyoona We The Best Music ziko chini ya Roc Nation ya mtu mzima Jay-Z, au unavyoona Maybach Music nazungumzia MMG iko chini ya Roc Nation pia. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo RayVanny Vanny Boy ameamua kuleta utaratibu wake wa kuweza kuanzisha record label na yeye bado yuko chini ya record label hiyo, au kama Alikiba ambavyo alikuwa yuko signed chini ya Rockstar 4000, lakini bado anazidi kumiliki record label yake ya Kings Music, au mtu mzima Ommy Dimpoz ambavyo alikuwa anamiliki PKP, au wengi wakipenda kuita Pose kwa Pose Entertainment. Najua kuna vitu vingi ambavyo unahitaji uvifahamu kufuatia ujio wa msanii mpya kwenye game au kwenye record label mpya. Anazungumzia record label ya NLM, msanii MacVoice. Ni the way ambavyo ameweza kupata support ya kupostiwa na watu tofauti tofauti, nazungumzia watu maarufu. Moja kati ya watu pia ambao wamempost msanii MacVoice ni pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini si tu Diamond Platnumz, lakini mtu mzima Kajala. Diamond Platnumz alipost MacVoice na akaandika "The movie is about to start." Akawa amemtag MacVoice, akatag NLM, akatag Next Level Music, na hii post aliposti siku 4 zilizopita. RayVanny alipita pale na akasema Lion, lakini Dulvana alikuja pale akasema here we go. Lava Lava kaweka emoji za moto, lakini huyu mwingine kaweka emoji za moto pia, huyu kaweka emoji za love. Watu wengine ambao walibahatika kumposti huyu msanii ambaye anafahamika kama MacVoice ambaye yuko signed chini ya record label ya RayVanny Vanny Boy all the way from Mbeya, wengi wakimfahamu kama Raymond Mwakyusa, ni pamoja na mtu mzima RayVanny Vanny Boy mwenyewe ambaye ni bosi wake. Watu wengi wanazidi kuwafananisha MacVoice pamoja na RayVanny kwa staili za uimbaji, lakini si tu staili za uimbaji, hata the way ambavyo muonekano wao, yani muonekano wa macho ya RayVanny pamoja na huyu MacVoice wanataka kufanana. RayVanny ameposti pia hii cover ya hii EP yake au extended playlist yake ambayo inafahamika kama MacVoice, lakini akawa amesindikiza na caption ambayo inafahamika hivi: "My Voice EP is out worldwide. Go get it then niambie unaupenda wimbo namba ngapi? It's all about MacVoice TZ."
Baada ya kuwa amepost hivyo, watu wengi wamepita kwenye comment section na kuweza kuweka comment tofauti tofauti. Mtu ambaye anafahamika kama MacVoice TZ kasema ni supportini jamani, lakini Uncle Shamte kaweka emoji za fire. Lobby Platnumz kaweka emoji za fire, lakini huyu mwingine kasema huna kitu. Mwingine kaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine kasema bora peke yangu. Huyu mwingine kasema mama mwenye nyumba. Watu wanataja nyimbo ambazo wanazielewa kutoka katika hiyo mini album au album ndogo ya MacVoice ambayo inafahamika kama My Voice EP. Lakini huyu mwingine akasema du, ngoma zote mmeimba na bosi wako. Huyu mwingine akasema RayVanny big up, it showed the real next level. Unaweza kuona the way ambavyo watu wengi inaonekana wameipokea kwa mikono miwili hii mini album au extended playlist ya mtu mzima MacVoice all the way from Next Level Music. Lakini moja kati ya watu ambao wamemposti pia ni yule ex girlfriend wa mtu mzima Harmonize, Hamonenga Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahali, na si mwingine ni mtu mzima Kajala. Kajala ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumposti. As you know kwamba Kajala ni mama mkwe wake na RayVanny Vanny Boy ambaye pia ni mmiliki wa record label hiyo ya Next Level Music. Ameweza kumposti MacVoice na kuandika MacVoice tarehe 24 mwezi wa 9 2021 NLM Firstborn, alafu akawa ametag RayVanny, akawa ametag Next Level Music. Baada ya kuwa ametag hivyo, watu wengi wameweza kupita na kuweza kuweka comments zao. RayVanny kapita pale kasema mama yake chui, kaweka emoji za fire. Huyo mwingine kasema mambo ni bam bam. Lobby Platnumz kasema binadamu, kaweka na emoji za rose. Adijaiz kaweka emoji za love. The Lily Paula Kajala kasema I have to post him na mimi jamani. Alafu Motememe zikaweka emoji za love pia. MacVoice kasema thanks mom. Lakini huyu mwingine kasema mama mkwe naye kaposti kumbe. Mwingine kasema mposti na Chida. Sitaweza kumalizia hii comment. Huyu nyingine kasema nyie unganeni tu lakini Konde Boy anabaki kuwa tembo tu. Mwingine kasema we bibi uchelewi pia na katoto maana ndo mambo yako. Hizo ndo comment ambazo zimedropishwa kupitia katika ile ukurasa wa Instagram wa mwanadada Kajala. Kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Shout out kwa wanetu ambao umekuwa mkishare love now and then, tumekuwa tukirecognize kile kitu ambacho umekuwa mkikifanya, lakini pia kuna wanetu ambao umekuwa mkidropishia comments zenu kwenye comment section, tumekuwa tukiappreciate pia ile issue ambayo mmekuwa mkiifanya. Bana ameweza kupokea support kubwa, lakini kikubwa pia tuendelee kumwombea msanii Harmonize ambaye ataenda kuwakilisha taifa. Itakuwa ni Oktoba mosi 2021 na itakuwa New York kwenye Afro Nation, I mean itakuwa ni One Africa Music Fest ambayo itafanyika New York. Nategemea kwamba na maoni yako utanidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utayadondosha.